Karibu mtazamaji katika makala ya Sauti Yangu ambayo kwa leo tunaangazia mbio maalum za Mwenge wa Uhuru na miradi ya maji katika mkoa huu na ushiriki wa naibu waziri wa Wizara ya Maji Mhandisi Maryprisca Mahundi. Sisi ni taifa tunalojivunia mchanganyiko wa viongozi walio na elimu na busara na bidii. Viongozi waliotuahidi kuboresha maisha yetu kwa kuwajibika na kuwajibikia mahitaji yetu. Wakubwa na makamo, Wakristo na Waislamu, walimbwende na watanashati. Kwa kweli tunajivunia mseto wa kipekee ambao haujasahau uwajibikaji kwa jamii. Maryprisca Mahundi ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Pia ni naibu waziri wa Wizara ya Maji. Mbio maalum za Mwenge wa Uhuru zilipokuwa zikitua katika mkoa wa Mbeya, alishiriki kikamilifu katika halmashauri zote 7 za mkoa huu.
Mama Samia oye! Mama Samia amekuwa muungwana. Tumepata fedha nyingi ya miradi ya maji kwa hapa Kyela, na tayari fedha nyingine zinaendelea kuletwa, na mama amesema tufanye kazi kwa bidii na ataendelea kutuletea fedha. Hivyo sisi kama wawakilishi wake Wizara ya Maji tunasema wanakyela, tuendelee kuvuta miundombinu ya maji kwenye makazi yetu tuweze kupata maji majumbani. Wakina baba, tupende familia zetu, tuvute maji majumbani ili mama asiendelee kupata shida ya kwenda kuchota maji kwenye kilula. Maji ayafungulie ndani, usingizi umalize pale kitandani, mambo yakae vizuri.
Ni mwendelezo wa Mwenge ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Kwa hapa Kyela leo tumezindua mradi wa maji, mradi mkubwa ambao unaenda kuhudumu maeneo ambayo hapo awali yalikuwa yakipata maji kwa shida. Tumezindua mradi wa Mababu ambao una miundombinu mbalimbali uliojengwa mwaka 2019. Mradi huu uliweza kuwekewa jiwe la msingi na mbio za Mwenge za Uhuru, na wakati huo, wakati mradi huu ukizinduliwa, ni miundombinu michache ilikuwa imeweza kujengwa. Waliweza kujenga tu tenki dogo ambalo katika miundombinu kazi yake ni kupunguza presha ya maji ili maji yaende vizuri kwa watumiaji bila kuleta athari. Lakini vile vile waliweza kutandaza mabomba kilomita 3.5. Lakini baada ya kuwekwa jiwe la msingi mradi huu wa Mababu, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imeweza kutuletea fedha zaidi ya shilingi milioni 207, na kazi ambazo zimeweza kufanyika kupitia fedha hii ambayo Mheshimiwa Rais Samia ameweza kutupatia sisi Wizara ya Maji, basi teki kubwa lenye ujazo, lakini pia kilomita 9.5 mabomba yameweza kulazwa. Awali mradi huu ulikuwa ukitoa maji katika vichotea maji vitano, kilikuwa kichotea maji vitano, lakini sasa hivi kupitia fedha hizi ambazo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alizotuongezea tumeweza kuongeza vichotea maji 9. Kwa hiyo tayari mtawanyiko na kusogeza huduma ya uchotaji maji kwa wananchi umeendelea kutekelezwa. Hivyo nipende tu kusema kwamba Mwenge huu wa Uhuru umeendelea kutupa hamasa kwa sababu tumeweza kushauriana mambo mengi mkimbiza mbio za Mwenge wa kitaifa.
Luteni Josephine Mwambashi ni kiongozi wa mbio hizo za Mwenge mwaka huu 2021. Hapa anafungua mradi wa Mababu ambao utahudumia zaidi ya wananchi 5,000 katika eneo hili.
Ongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anafikiwa na huduma muhimu, ikiwa ni pamoja na huduma hii ya maji ambayo ni huduma muhimu sana kwa wananchi. Lakini pia tuendelee kuwasisitiza wananchi, huduma hii inatunufaisha sisi wenyewe. Hivyo basi tuhakikishe tunatunza vyanzo vya maji, lakini pia kutunza miundombinu yote ya maji ikiwa ni pamoja na mabomba na miundombinu nyingine ambayo inatuzunguka. Lakini pia tuwapongeze na kuwashukuru kwa kutoa maeneo kwa ajili ya kuhakikisha mradi huu unakamilika na kuanza kutoa huduma. Kwa hiyo ni jukumu letu kuwa walinzi sisi wenyewe ili huduma hii iendelee kudumu na tuendelee kuipata kwa wakati na kwa muda mwafaka.
Katika wilaya ya Mbeya, naibu waziri Maryprisca Mahundi anaeleza kuhusu mradi mkubwa wa maji kutoka katika mto wa Kiwira ambao utafanikisha kutatua matatizo ya maji katika jiji la Mbeya na wilaya ya Mbeya na vitongoji vyake vilivyo jirani.
Kadhaa ya Mbeya vijijini, litasaidia maeneo ya Rungwe, litafika hapa Mbeya, litafika Chunya, litafika Mbeya vijijini. Kwa hiyo ni mradi ambao tunautegemea sana, na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwenye hili wala hapepesi macho. Tuendelee kumwombea ili aweze kufanikiwa, maono yake ya kumtua ndoo mwanamke kichwani yaweze kukamilika. Na mimi kama naibu waziri nikiwa na waziri wangu Juma Hamidu Aweso, hatutafanya ajizi. Tuna kikosi kazi cha kutosha kwa hapa Mbeya. Tuna mamlaka ya maji ambayo ipo chini ya mkurugenzi mahiri CPA Kayange, lakini vile vile kwa upande wa RUWASA, mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira vijijini, maeneo yote ambayo yako pembezoni mwa miji, tuna injinia Hansi anafanya kazi nzuri sana. Chini yao kuna mainjinia wa kutosha. Tuna kila sababu ya kuishukuru serikali kwa kutuletea wataalamu hawa ambao sasa Mama Samia anawawezesha fedha za kutosha ili miradi ya maji iweze kuja kutekelezeka. CCM oye! Mama Samia oye!
Gordon Kalulunga, makala ya Sauti Yangu, Mbeya.